Kuna mambo matatu yanayojengeka ndani ya moyo wake. Kwanza, cha kwanza, atakuwa yale maono yanampa sababu. Maono manake ni sababu ya Mungu juu ya hicho kitu. Maono yanatoa sababu ya Mungu juu ya kitu hicho, sio sababu ya nguvu za giza, sio sababu za watu, ni sababu ya Mungu, kwamba kusudi la Mungu ni nini kwenye hilo jambo, kusudi la Mungu ni nini kwenye hiyo ndoa, kusudi la Mungu ni nini kwenye hiyo familia, kusudi la Mungu ni nini kwenye huo mradi, kusudi la Mungu ni nini kwenye huo uchumi. Kwa hiyo maono siku zote yanatoa sababu ya Mungu juu ya hiyo situation, juu ya hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Na kusudi la Mungu siku zote halitiwi giza, halitiwi giza kwa namna yoyote na kwa jinsi yoyote. Kwa hiyo unapata picha gani? Unapata picha moja ya kwamba maono aliyokuwa amepewa Habakuki yaliyokuwa yanamuonyesha kusudi la Mungu juu ya hiyo hali ambayo alikuwa anaiona anapitia, juu ya hayo mazingira aliyokuwa anaona anapitia, juu ya hiyo changamoto aliyokuwa anaona anapitia. Siku zote tafuta kusudi la Mungu sasa kwanza kwenye hiyo hali ulionayo, ndiyo inayoitwa maono. Maono yanakupa sababu ama kusudi la Mungu kwenye hilo jambo, na kusudi la Mungu siku zote ni jema, kwa sababu mawazo anayotuwazia sisi ni mema, wala sio mabaya, kutupa sisi mafanikio katika siku zetu za mwisho. Usitafute kusudi la wachungaji, tafuta kusudi la Mungu. Usitafute kusudi la dini, halitakusaidia kwa sababu dini haijakuleta duniani, Mungu ndiye amekuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo wanaoponya katika mazingira magumu ambayo yamekaa kwa muda mrefu ni wanaotafuta kwanza kusudi la Mungu juu ya hiyo hali wanayopitia, si kusudi lingine. Wanatafuta Mungu anataka nini kwenye hili jambo, Mungu anasemaje kwenye hili jambo. Ndicho kilichomsaidia Habakuki wakati anaomba, Mungu anamuonyesha njozi ama kusudi la Mungu kwenye hiyo hali. Ndio maana anamwambia pamoja na kwamba unaona kwamba bado hali haijabadilika, lakini yako mabadiliko yanakuja, wala hayachelewi, yanafanya haraka kuja, wala hayachelewi, anafanya haraka kuja. Mungu haumuelewi kwa kichwa, Mungu unamuelewa ndani ya moyo, na ndani ya moyo ndio Mungu anaweka maono yake. Chapie Bwana Yesu makofi. Hii itakusaidia usitangetange kutafuta msaada wakati msaada unao ndani ya moyo wako, kutafuta jibu wakati jibu unalo ndani ya moyo wako, kwa sababu yale maono Mungu anayaweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maono maana yake nini? Yanapokuja yanakupa kusudi, lakini yanakupa mwisho wa safari ama mwisho wa jambo tangu mwanzo. Maono yatakupa mwisho wa safari ama wa jambo tangu mwanzo. Atakuonyesha mambo ya 2082 sasa. Kwa hiyo atakuonyesha mwisho wa jambo hilo, atakuonyesha hitimisho la jambo hilo, atakuonyesha kumalizika kwa jambo hilo. Ndio kazi ya Mungu. Na muomba juu ya uponyaji, anakuonyesha uponyaji wakati bado wewe unaona kuna changamoto. Anachotaka ukae kwenye maono, shikilia ile picha yake ya mwisho tangu mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Lakini maono yanapokuja, mbali na kwamba yanakuonyesha kusudi la Mungu, yanakuonyesha mwisho wa safari, lakini pia yanakupa msukumo na dhamiri ya kuendelea kufanya jambo, kuendelea kumwamini Mungu, kuendelea kumhimidi Bwana, kuendelea kumwabudu Bwana, kuendelea kumgoja Bwana. Kwa hiyo maono yatakupa msukumo kwamba Mungu amesema, hata kama si sasa, lakini ninaona anakwenda kulimaliza. Kwa hiyo unakaa kwenye kujua kesho yako tangu mwanzo. Uambii na mchungaji wako, uambii na askofu wako, unaambiwa na Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, kwa sababu nikisema wewe mwenyewe haudaki. Something's wrong somewhere. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Hauna ndani ya moyo, na Mungu anaangalia moyo. Yeye anaona unamwamini kichwani, wala ndani ya moyo huamini.
Mimi nakwambia ukimwamini Mungu ukajifunza kumwambia Mungu nisaidie kwa kuamini kwangu, utashangaa. Uhakika ambao Mungu akizungumza ndani ndani kunajengeka uhakika. Inawezekana umekuwa unasikiliza watu wengine wanakuzungumzia, lakini wewe mwenyewe hujawahi kusikia. Omba maono upate kupata uhakika unaokuvusha kwenda ng'ambo nyingine. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Wakati mmoja nilikuwa nasumbuana na bosi wangu, na alikuwa na nguvu kweli juu yangu. Wakati nasumbuka nahangaika ndani ya moyo, unajua ilikuja sauti ndani ya moyo wangu, nasema hawezi akakuhamisha hapa, wala usimwogope, hawezi akakuhamisha hapa, utatoka hapa kwa kibali changu mimi, sio kwa sababu yake. Unajua nilisikia furaha ndani, nilisikia amani ndani, nilisikia kuendelea kusonga mbele. Kwa nani? Mbele kumwamini Mungu. Kwa nini? Amesema yeye, nani mwingine anasema? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo maono yanakupa uhakika, sio tu ndoto umeona, nimeona, ndani kunajengeka uhakika ambao ni ngumu sana kumwelezea mtu akakuelewa, kwa sababu ni vitu vya ndani kwa ndani ambavyo vinakuonyesha baadaye yako, vinakuonyesha kesho yako, vinakuonyesha kuinuka kwako. Wakati wengine wanakataa, wewe ndio unasema no, lazima itakuwa kama Mungu alivyosema. Maana hata kama imechelewa, lakini inafanya haraka kuja, lazima itatimia tu. Na hicho ndio Ibilisi hataki. Ibilisi anataka watu waendelee kuangalia mazingira, anataka endelee kuangalia upepo, anataka endelee kuangalia vitu visivyobadilika badala ya kuangalia vinavyobadilika ndani ya maono ya Mungu. Ni shida kubwa inayosababisha Wakristo wengi kuchanganyikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Maono yanakupa uhakika wa matokeo ya mwisho. Huna uhakika ndani ya moyo wako, huna maono. Ndani kuna malalamiko, huna maono. Ndani kuna manunguniko, huna maono. Bwana Yesu apewe sifa. Vipi? Watu wakikutazama, ndio maana anasema hey, aliye dhaifu aseme ana. Mwambie mwenzako ishi maono yako. Mwambie tena, mwambie tena, mwambie tena. Kuna watu wanakaa wanasumbuka na maneno ya watu wanaozungumza. Hawajakuleta. Mimi wana lugha ngumu, nasema afadhali nimsikize mbwa anabweka kuliko maneno ya mtu. Kwa sababu gani? Hawajafa kwa ajili yangu, hawajasulubiwa kwa ajili yangu, hawajateswa kwa ajili yangu. Yuko aliyekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Ndio huyo nasikia anasemaje. Usisumbuke na kile wanachozungumza watu, usihangaike nacho. Leo anakuona huko chini, kesho atakuona huko juu. Leo anakuona haueleweki, kesho atakupa heshima yako. Leo anakuona huko chini, kesho anakuona umeheshimika kwa namna ya pekee. Leo anakuona leo hii yani vitu haviendi, kesho mambo yote yanakuwa super. Huyo ndio Mungu tunayemwabudu katika Kristo Yesu. Anafanya yasiyokuwepo kana kwamba yapo. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Mungu wangu, Mungu wangu, nipe kuishi maono yangu, nipe kuishi maono yangu, nipe kuishi maono yangu, ili anipe uhakika. Mtu ambaye hana matumaini hana maono. Simple like that. Mtu asiye na matumaini hana maono. Matumaini kwenye kile ambacho unatarajia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Imekaa sawa hiyo? Kwa hiyo kati ya kitu ambacho unapaswa ukijue na ukitafute, tafuta maono kutoka kwa Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya familia. Hata watoto hawa tulio nao wana sababu kwa nini Mungu amewaleta kwenye mikono yetu. Wana sababu. Hakuna kitu ambacho kinakuja ambacho hakina sababu, ambacho Mungu hakukileta kwa sababu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Sasa nisikilize. Zawadi ya kipekee iliyotolewa kwa kila mwanadamu si zawadi ya kuona, bali ni zawadi ya maono. Andika hivyo hivyo. Zawadi ya kipekee iliyotolewa kwa kila mwanadamu si zawadi ya kuona, bali zawadi ya maono. Zawadi ya kipekee iliyotolewa kwa kila mwanadamu si zawadi ya kuona, bali ni zawadi ya maono. Huyu ni mwanadamu, hawe Mkristo ama sio Mkristo, ameokoka hajaokoka, ni mfupi ni mrefu, ni mweupe ni mweusi, kila mwanadamu anayekuja ndani yake zawadi ambayo Mungu ameiweka ndani yake ni zawadi ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema zawadi ya kipekee iliyotolewa kwa kila mwanadamu si zawadi ya kuona, bali ni zawadi ya maono. Kuona ni kazi ya macho, maono ni kazi ya moyo. Kuona ni kazi ya macho, maono ni kazi ya moyo. Macho yanayoona ni mengi na yanaona vitu, lakini mioyo yenye maono ni michache sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni zawadi ambayo kila mtu anayo, kila mtu anayo. Sema hujaigundua, sema hujaifuatilia, sema haujui kama ina umuhimu. Hii haijalishi umezaliwa wapi, haijalishi nani amekuzaa, ni tajiri maskini, amesoma hajasoma. Wewe ukikaa kwenye maono yako ambaye Mungu alikusudia, mimi nakwambia ulimwengu utaushangaza kabisa, kwa sababu hakuna fotokopi yako, hakuna fotokopi yako. Tafuta maono ya kazi yako, tafuta maono ya familia yako, tafuta maono ya biashara yako, tafuta maono. Usiishi bila maono. Mtu anayeishi maisha ya kuchanganyikiwa ni asiye na maono. Bwana Yesu apewe sifa. Nimesema maono ni kazi ya moyo, kuona ni kazi ya macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokiona kinaendelea duniani na maendeleo yake, chanzo chake ni maono. Kila uvumbuzi unaouona hapa duniani chanzo chake ni maono ambaye Mungu aliweka ndani ya mtu. Nimekwambia hawe ni Mkristo ama hasiwe Mkristo, kila mtu ana learning track yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maono ndiyo yaliyowachochea ndugu wawili akina Wright kuvumbua ndege. Ndege ilivumbuliwa na watu wanaitwa ndugu wawili Wright, kwamba waliona gari inatembea, lakini wakatafuta namna na jinsi ya kuweza kufanya kuwe na safari ya wapi? Ya ndege. Yalikuwa ni maono ambayo leo na sisi tunayafaidi, ambayo leo na sisi tunaona, ambayo leo na sisi tunayashuhudia. Yalikuwa ni maono ya mtu. Maono yanavumbua na maono yanaleta maendeleo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Waliovumbua ndege ni wale watu ambao wakina Wright, ndugu wawili ndio walivumbua ndege, na ni maono yalikuwa yanawasumbua ndani. Mungu aliweka yale maono ndani. Ndani ya maono kuna uvumbuzi na ndani ya maono kuna maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maono yaliyochochea mtu mmoja anaitwa Thomas Edison kuvumbua taa ya mwanga, hizi barubu, na alikosea mara nyingi sana. Alikosea karibia mara 200 kugundua hizi taa, lakini kulikuwa kuna kitu ndani ambacho alikuwa amekiweka. Ukiwa na maono, nakwambia dunia unaiachia alama. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa?
Hakuna kukopi na kupesti. Wewe ni wa pekee. Kuna cha kwako hujakigundua tu, kuna cha kwako hujakiishi tu, kuna cha kwako hujakifahamu tu, ambacho dunia inakisubiri ili ipate kukifaidi kutokana na kile ambacho Mungu ameweka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Hizi kompyuta tunazotumia hizi, ambayo ilikuwa ni kubwa mara ya kwanza, limevumbuliwa na mtu mmoja anaitwa Steve Jobs. Ndiye alivumbua kompyuta mezani. Matumizi ya kompyuta ni mtu, yalikuwa ni maono ya ndani ambayo Mungu alikuwa ameweka ndani. Kwa hiyo maono yanabadilisha na maono yanaleta maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja anaitwa Bill Gates. Alikuwa na kiu ya kujua hivi, ndugu, kupata kuzungumza watu wawili kuzungumza pamoja hata kama wako mbali tunafanyaje? Uko Tanga unampigia simu leo mtu, uko India unampigia simu leo mtu. Huyu mtu Bill Gates, yale maono ndiyo aliyemchochea na kuvumbua ama kufahamu habari zinazohusiana na mfumo wa mawasiliano. Ninachotaka ni nini? Ni nguvu ya maendeleo. Mwambie tena, mwambie tena. Hii kwa wazungu wenzetu wameenda mbali, hasa wanapokuwa na watoto huwa wanaanza kuandaa kutokana na ile kiu iliyoko ndani. Kama mtoto ni fundi, anaanza kuandaliwa kiufundi fundi, sawa sawa na yale maono. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya, haleluya.